Zenu, midadi yenu na utumishi wenu kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi, mwenyekiti wetu wa mkoa, mwenyekiti wa tawi na watumishi wote wa Mungu ambao wamewezesha ninyi kuwepo. Nani leo siku yake ya kwanza kuwepo na sisi? Siku ya kwanza. Thank you so much. Tuwashangilie wenzetu waliokuwa siku ya kwanza. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tulikuwa na semina siku tatu na tumekuwa na wakati wa kujifunza mambo kadha wa kadha, na tulikuwa tunaongea juu ya kijana na maono katika kuishi malengo. Kijana na maono katika kuishi malengo, na tukawa tunasema kijana ni zaidi ya umri. Tunasema kijana ni mtu ambaye Mungu amempa nafasi katika kipindi fulani kukaa ili kuzaa matunda ya kile ambacho Mungu amekusudia kukiishi kwenye hicho kipindi. Na tukaambiana ni zaidi ya wakati, kwa sababu kila mtu ana wakati wake wa kuishi, na kwa sababu kila mtu ana wakati wake wa kuishi, hatuwezi tu kusema kijana miaka 13 hadi 14 tukalala, miaka 15 hadi 16 tukalala. Ni zaidi, kwa sababu kuna wengine hawafiki mbali huko ambapo tunaweza kufikiria ndio umri wa ujana unafika. Lakini je, tutasubiria mpaka uishi ndio tuwe na matokeo? Hapana. Kwa hiyo majira Mungu anayotupa kuishi, hayo majira tunapaswa kuwa na matokeo, na hayo ndio majira ambayo yanatafsiri yale matokeo tulionao, ndio yanatafsiri aina ya umri tulionao. Majira tulionayo ndio yanayotafsiri umri tulionao, na matokeo hayo ndio yanatakiwa kutafsiri umri tulionao. Sio ndevu peke yake, sio kuondoka nyumbani kwenda chuo kikuu peke yake, lakini matokeo ya majira tulionayo yanapaswa kutafsiri umri tulionao. Kwa mtu akituangalia, hata kama hajui kabisa umri tulionao, lakini aseme huyu ni kijana, ana nguvu, anampenda Mungu, anaishi katika kusudi na ana dira ya kesho yake. Sio mtu aliyejikatia tamaa, mtu aliyechoka, asiyejua kesho yake inaenda wapi. Kwa hiyo tukasema jana juzi juu ya kijana ni nafasi ambayo Mungu anampa mtu, na tukasema mwisho wa siku tuko kulitukuza jina la Bwana, kuleta matokeo. Na jana tukawa tunaongea baada ya kujifahamu wewe ni nani, jambo la pili la muhimu sana ni kujua kwamba nipo kwa kusudi gani. Ukishajifahamu wewe ni nani, inatakiwa ufahamu nipo kwa kusudi gani, kwa sababu kusudi ndilo linalozaa kitu kinachoitwa maono, na ndani ya maono kunayo kitu kinachoitwa muda. Muda umefunga kitu, imefunga kitu kinachoitwa kusudi. Kwa hiyo kusudi na muda vimekaa pamoja sana ili kutengeneza mtu ambaye ameishi kwa lile sababu ambayo ilimleta duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ni muhimu kujua kwamba sina muda huo wa kuishi dunia hii. Yaani muda wangu wa kukaa hapa duniani niwe na matokeo sio kivile, yani sio wa hivyo, yani vijana wanasema. Kwa usijifikirie una huo muda, yani ukikaa unajiona yani mimi nipo tu, yani hata kesho nitaweza tu, nitafanya tu. Hatujui tunaishi kwa muda gani. Ukisoma Zaburi ya 90 mstari wa 12 anasema tujilishe kuzihesabu siku zetu. Kumbe kila mtu ana siku zake. Alafu ili weje, anasema ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa katikati ya hatua zako inatakiwa vitu viwili vya msingi sana: kujifahamu, kwa maana kujua siku zako za kuishi, na mwisho wa siku kuwe na kitu kinachotakiwa kujua kusudi, kuwe na moyo wa hekima ndani yake. Bwana asifiwe. Nimefanya recap ili tupe neema ya kujua namna ya kuendea. Na tukaongea kwamba kuna nguvu nyingi sana. Alikuwa anasema kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, si nini, vijana na nguvu. Tukaongea aina nyingi za nguvu. Tukasema vijana wana nguvu ya kiteknolojia, nguvu ya kimawazo, nguvu ya kiroho, nguvu ya kimtazamo, nguvu ya muda, nguvu ya mwili. Tukaongea nguvu zote na tukazitafsiri kwa umuhimu wake. Na tukasema kila mtu atumie nguvu zake, kwa sababu muda tulionao ni mchache. Yaani tutaenda mbali, lakini tutarudi kwamba muda ni, tuseme wote tena, muda ni nini jamani? Tunaonekana tuna nguvu leo, lakini hatujui hizi nguvu tutakaa nazo mpaka lini. Nguvu ya kifursa ulionayo, wazazi walioko pamoja na wewe, ndugu walioko pamoja na wewe, ushapu wa akili ulionayo, amani ulionayo, nafasi ulizonazo, zozote ulizonazo, hatujui ziko mpaka lini. Ni bora tuzitumie vizuri sasa, maana hatujui hata neema ya kuabudu Hatujui tunayo mpaka lini. Kwa hata unapopata nafasi ya kuabudu, unaabudu vizuri, kwa sababu you are not guaranteed of tomorrow. Haujui kesho imefananaje. Mwabudu Mungu leo. Angalau mmoja amenielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Isikae kama vile unaabudu kama hata kesho, kesho pia ibada, kesho tunasali. Haujui kesho inafananaje. Unaweza usife lakini ukapata emergency. Unaweza, mimi siwezi kufa mimi. Yaani ukijiangalia kabisa hivi, ni wakufa leo. Lakini kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha vikakukosesha tu hata kusali. Kwa hiyo unapopata nafasi yoyote, how do you use your opportunities to make the most use of the purpose you are called? It's very important. Kuishi katika kile ambacho umeitiwa kwenye dunia hii kwa kutumia fursa zako ni muhimu sana. Hata amani tu ulionayo, hatujui una amani ya moyo wako, sio ya nchi, ya moyo wako mpaka lini? Asubuhi nilikuwa naomba Mungu nikasema, Mungu asaidie kuwa na amani ya muda mrefu, kwa sababu amani pia ni muhimu. Kufanya maamuzi, kuongeza ubunifu, kuwa na utulivu, kushirikiana na wenzako, kuwa na matokeo. Kwa hiyo chochote tunachopata kukifanya lazima tuwe tunafanya with consciousness of time, huku tukiwa tunauangalia wakati, maana wakati tulionao ni mchache sana, na Mungu anatamani kwenye huo wakati ajitwalie utukufu na sisi tuwe na matunda. Kwa hiyo ukikaa usikae kizembe, mwambie mwenzako usikae kizembe, muda ni mchache sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana, na tukawa tumeongea namna mtu anaweza kupata maono, namna mtu anaweza akatumia maono, namna mtu anaweza akapoteza maono yake. Kwa tukaongea vitu vingi sana, na ni muhimu sana ujue kama ambavyo mtu anaweza akapoteza wokovu, ndivyo ambavyo mtu anaweza akapoteza maono. Unashangaa huyu kijana alikuwa anapenda Mungu, huyu kijana alikuwa ana bidii kwenye mambo yake, alikuwa anapenda kufanya kazi. Sasa hivi hapendi tena kufanya kazi, yupo tu, siku tu zinaenda, yani yeye bora liende. Unagundua kuna kitu kimepotea hapo katikati. Na tukaambiana namna pekee ya kutunza au kwa maana ya kupata maono ni jinsi ambavyo mtu anaushirika na Roho Mtakatifu. Na tukaambiana watu wakawe na ushirika na Roho Mtakatifu kwa upana. Maana sasa hivi na Roho Mtakatifu, ningetamani tungepata huo muda, lakini hatuna huo muda. Tungetamani tuombe hadi Roho Mtakatifu ajae kwenye maisha ya watu, lakini kwa msingi mtu ajae nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza usisome sana, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu hutakosea maisha. Unaweza usiwe na hela nyingi sana, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu hutakosea maisha. Unaweza usijue vitu vingi sana au usitoke kwenye familia ya ukweli kivile, lakini ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hutakosea maisha. Lakini hata kama wazazi wako wamekuahidi kila kitu unachokuwa unakitaka, pasipo msaada wa Roho Mtakatifu, muumbaji katika Mungu, mtengeneza njia, yeye aliyenyoosha mapito, yeye aliye mshauri wa ajabu, yeye aliye nguvu yetu, yeye aliye msaada, yeye aliye msaidizi wetu, asipokuwepo kwenye hilo jambo lako, sawa usalama wangu utakwama. Na sisi tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu safari ya maisha yetu bado ni nini? Ni ndefu sana. Kwa kama ni ndefu, usalama wako uko hapo. Mtunga Zaburi anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisalimike kwa haki yako, ufanyeje? Uniponye. Kwa hiyo kama tunatamani uponyaji wa matokeo, uzima na ushindi, nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi kama kuna mtu ananielewa, tupungiane mikono mimi na punga tena, mpigie tena na Yesu makofi mazuri. Lakini zaidi ya hapo, tukawa tunaongea namna mtu anavyoweza kupata maono kwa kukaa na watu sahihi. Nani anakuongelea? Nani unamsikiliza? Nani umemruhusu aingie kwenye moyo wako? Badala ya kina Juma na kina Kulsumu peke yake waingie kwenye maisha yako, lazima Mungu awe na nafasi na watu wake walio sahihi. Waone mnavyonitolea macho. Mnanielewa watu wa Mungu? Kabla tu ya kina Joni kuwa kwenye moyo wako, ni lazima mwisho wa siku Mungu kwanza kwa kupitia watumishi wake. Nani akikwambia acha, unaacha? Nani akikwambia jaribu, una uwezo wa kumwamini Mungu kupitia yeye? Nani anaweza kukwambia hichi kitu sio chenyewe, ukasikiliza kwa uaminifu? Ni lazima kuwe na Watu watakaoongea lugha utakayoielewa. Sijui ngoja tuongee kama vijana. Umewahi kushauriwa kitu kizuri lakini ukajikuta tu unakataa tu yani? Nani tumewahi kuwepo? Mimi mwenyewe nimewahi kuwepo hapo. Yaani wewe mwenyewe unajishangaa kwa nini nakataa yani, lakini kitu kizuri. Hata nyinyi wenzangu watakatifu, mimi mwenzenu nimewahi kuwepo. Lakini mwisho wa siku Mungu akikuletea watu sahihi watakaoongea lugha utakaoielewa, neno lile lile ambalo umekataa kwa watu wengine, lile lile ukiambiwa na huyo mtu unalisikia. Sio kwa sababu ni mpenzi wako, sio kwa sababu sijui unampendaga, sijui unafanyaje, sijui ni nini anakununuliaga maandazi. Ni kwa sababu Mungu amemleta, amekuandaa moyo wako kusikia kwa lugha akiongea unasikia. Tunaelewana watu wa Mungu? Na mambo yahusiana na upendo ni utii. Kuna tofauti ya upendo na utii. Umsikilize mtu kwa sababu unampenda, unamsikiliza kwa sababu unamtii na kuamini kwamba huyu ana kitu cha kunisaidia kwenye maisha yangu. Sasa lazima uwe na watu wa kukuzunguka wa kukusaidia. Watu ambao wakisema neno unaacha. Siku moja nakumbuka nilikuwa Dar, nimekata tiketi ya ndege, naondoka Dar nakuja Arusha. Nishafanya maamuzi yangu kabisa. Alafu all of a sudden one of my brothers nao wasikiliza sana mpaka kesho, akanipigia simu, kipindi hicho Mikocheni Plaza tu ndio imeanza. Akaniambia tukutane Mikocheni Plaza. Nikamwambia mimi nakuaga. Akaniambia kabla hujaaga tukutane baadaye Mikocheni Plaza. Kwa hiyo tukawa tunakutana Mikocheni Plaza. Akanunua chakula tukala. Wakati tunakula akaniambia, hivi unajua kwamba kesho una cancel safari? Nikamwambia ah, haiwezekani. Akaniambia una cancel safari. Na akanipa sababu. Hizo hizo sababu nilizokuwa nazijua. Alivyosema sikubishana. Lakini nika cancel safari. Na tiketi tena sio ya BM. Maana ya BM ni 30,000. Nikakata safari. Maana aliniambia ukienda 1 2 na 3 4 kitatokea. Sio unabii, yani anakuelewesha kutokana na scenario na majukumu yanavyoendelea. Anakuambia ukienda hichi unakipuuzia lakini kitakaa hivi. Hichi unachokiacha kitakaa hivi. Fikiria, angalia kwa makini. Kwa hiyo uamue tiketi ya ndege au hekima inayotoka kutokea kwenye msaada wa mtu unaweza kumsikiliza. Nika cancel. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wanaweza kukushauri ukaelewa. Na watu wa Mungu tuseme amen. Nasema tena tuseme amen. Na mwisho wa siku, katikati ya yote, ni lazima tuwe na utulivu wa kumtafuta Mungu sana. Kizazi ambacho kinaweza kumuomba Mungu pasipo kwa babako anaumwa, mamako anaumwa, bibi yako anaumwa. Kizazi ambacho kinaweza kumtafuta Mungu sio kwa sababu kesho tuna mtihani. Ndio zile pambio za simama mwenyewe Bwana, anasimama wapi? Au kuwa na mahusiano na yeye, anasimama wapi? Oh, simama mwenyewe, oh Yesu, nainua macho. Unainua macho sasa hivi? Nainua. Nikitazama ni wewe tu Bwana, haleluya. Yaani anakuangalia anasema, oh, ulikuwa na pause na mimi sana nakuhitaji. Na wewe sasa unanihitaji na mimi nitakuwa na pause. Kwamba draw. Tunaelewana watu wa Mungu? Usiwe ni mtu wa kimsimu. Wewe sio tunda la msimu. Sio maembe yanakujaga Christmas, sijui ni Christmas, sijui Pasaka. Yaani usio una mahusiano na Mungu kama vile tunda la msimu. Kuwa na mahusiano na Mungu, yani maadamu upo, maadamu kuna kucha na mimi nipo, mahusiano yangu mimi na Mungu yanaendelea. Bwana asifiwe. Nimepata sijapata, nimefurahi sijafurahi, najisikia sijajisikia, nitakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Naomba, omba. Kuna kipindi naombaga mpaka najikuta kama vile yani nimelala usiku, nimejikusanya kabisa, ni kwamba sasa nishamaliza kuomba naenda kulala. Unaamka usiku unajisikia kabisa nilikuwa naomba. Yaani nilikuwa naomba. Na sio nilikuwa naomba kama ndoto, nilikuwa naomba kabisa, kinywa kinaonekana kabisa nilikuwa na uombe. Haya maisha sio mepesi. Jana nilisema haya maisha hayajawa design kuwa marahisi. Narudia tena sentensi muhimu sana. Haya maisha hayajawa design kuwa mepesi kiasi hicho. Social media, ma Instagram, ma WhatsApp, marafiki wanatuonesha maisha ni mepesi, lakini sio mepesi kiasi hicho. Nikawapeni mfano wa mimi nilipokuwa chuo, nilikuwa nahisi tu mambo yanakuwa, yani nikiangalia watu wametoka chuo hivi naangalia sasa, bro, miaka yote bro mpaka.
Hayo vipaso hivyo vya ST wakiwa na miaka 50, wewe utafika hadi na 60, huna hata chochote. Fanya mchezo. Kwa nini? Kwa sababu maisha sio mepesi, yanahitaji Mungu mwingi sana. Maisha yanahitaji Mungu mwingi sana. Mungu kwenye kufanya maamuzi, Mungu kwenye kupanga, Mungu kwenye kupiga hatua, Mungu kwenye kuamua, Mungu kwenye kila kitu. Maana neno lake linasema wala pasipo yeye hakikufanyika. Kwa kama hakikufanyika, uwe na hakika hilo neno ni halisi hadi leo. Sio kama mnaelewa? Yaani kama haikufanyika chochote kilichofanyika bila hilo neno, uwe na hakika hata uzima wako, bima peke yake haitoshi. Pasipo neno lake hakitafanyika huo uzima. Utapewa dawa lakini hamna uzima. Utapelekwa shule nzuri lakini hamna akili, hamna maarifa. Kwa pasipo yeye hakikufanyika chochote. Hilo neno ni halisi mpaka leo. Na kama ni halisi ni lazima uliishi, kwa sababu ukipingana nalo utaumia wewe, sio Mungu ataumia. Kwa ili tuwe salama, kaa kwa Mungu, omba, funga, mtafute Mungu. Uhitaji vigelegele kumtafuta Mungu. Wewe ndio unajua ukubwa wa safari unayotaka kuendea. Mimi ninajiona nikiwa na matokeo katika nchi na matokeo katika jamii yangu, na mhitaji Mungu mkubwa kiasi gani. Kama unataka tu mmoja anatoa mfano anasema, kama unatengeneza kibanda cha kuku, yani unabeba tu zile ni kama kuni tunazibebea hapa, si ndio? Na bati mkono wa huku na misumari na mabati tu mawili matatu. Lakini aliyekuwa anajenga hapa hakuja tu na misumari yake tu na vimbao hivi. Aliyekuja hapa alikuja serious. Ni magreda alikuwa anakuja hapa anatengeneza mazingira, ni malori yanakuja yanaleta mchanga, yanaleta simenti, si ndio? Hivyo hivyo na majengo yale makubwa ya mjini, yani makonge yale yanakuja yanachota, sio tena mambo ya beleshi, ni mambo ya makonge yanakuja yanatoa. Kwa kila mtu kwa kiwango cha anachotaka kukijenga ndicho aina ya nguvu anayoitumia. Unataka kujenga kitu kadogo, nguvu kidogo. Kwa hiyo ukimwona mwenzako anacheza, mwache. Sababu yeye mwenzako anajenga kibanda cha kuku, ndo maono alionayo. Wewe kama unajenga hapa, utahitaji tu watu tu beleshi beleshi tu fresh. Anayejenga limgorofa anajua anahitaji kuchimba kutoka chini. Hiyo tena sio sururu hiyo. Hiyo ni makatapila yale yanachimba. Kwa hiyo ukinikuta nimelala kanisani usinishangae, maana mimi ni makatapila natafuta yachimbe. Ukinikuta nasoma Biblia sio kwa sababu ni mhubiri, ni makatapila yanachimba hatima na destiny yangu. Ukinikuta kuna vitu sifanyi sio kwa sababu sio vizuri, ni makatapila yanatengeneza hatima yangu. Kwa kiwango cha Mungu unayemtaka ndicho kina define kiwango cha maono unachotaka kwenda. Na haina umri hiyo. Sisi tunajua hicho kitu. Kumjua Mungu na kumtafuta Mungu sio swala la umri. Yaani bro, mimi nikishakuwa kama wewe bro, na mimi nataka niwe kama wewe. Kuna ule msemo unasikia, bro, mimi nikikua nataka niwe kama wewe. Nani amekwambia kuna kukua? Kuna kujitambua, sio kukua. Hakunaga kukua, ni kujitambua. The moment unajitambua, maisha yanabadilika. Lakini unaweza ukakua, ukafika kwetu, ukafika kila mahali mpaka kina mzee Msaki, lakini kama hujajitambua. Kwa naongea na mtu mmoja asubuhi ananiambia anakaribia miaka 40, anaishi kwa babake na mamake. Ndio ananiambia, yaani da, nawaza niondoke humu bro. Sijui unaelewa? Ana miaka 40 ndio anawaza kuondoka. Sasa sio semina yake, lakini the moment unajitambua ndio maisha yanapoanza. Maisha hayaanzi kwa sababu umekua. Wazazi wengine wanafukuza watoto miaka 22 tu, umeshakuwa bana, wewe nenda. Lakini kimsingi sio kukua, swala la kukua ni subjective, liko kitofauti sana. Lakini sasa tuna hakika huyu mtu akienda hata bila sufuria ataishi, hata bila wazazi ataishi. Na mimi ni wa challenge. Ukishafika tu yani mambo fulani tu ameshaanza kukaa vizuri. Yaani wewe anza tu kumwamini Mungu kwa maisha yako. Anza kumwamini Mungu kwa maisha yako. Usikae kizembe. Narudia tena. Hii ni dunia ambayo haijadisainiwa maisha kuwa mepesi kiasi hicho. Yanahitaji akili nyingi, nguvu nyingi, maarifa mengi na Mungu mwingi. Tunaelewana watu wa Mungu? Najua tunaelewana. Wale ambao tuko tayari mtaani tunaelewana. Kwa hiyo najaribu tu kuwatia moyo. Na katika hilo pia niwatie moyo. Na jana nilisema, nikasema tusiogope.
Tusiogope nyakati ngumu zinapopita, kwa sababu nyakati huwa zinapita. Zaburi 23 anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Aha, kumbe tunapita. Kwa kama tunapita hatupaswi kuogopa. Kama unasoma hesabu ukipata 10 ya 100 sio mwisho ukasema sasa unajua mimi naanza kusoma history. Kwa nini hesabu inanishinda? Kwa nini? Mimi si unaona hizi matokeo nilipata 10. Hatuachi kitu kwa sababu ni kigumu, tunakiacha kitu kwa sababu hakipo, hakihusiani na maono tulionayo. Hata kama kitu ni kigumu kiasi gani, tunapambana nacho kwa sababu tunaamini katikati ya mlima huu muujiza utatokea. Ingekuwa sio hivyo, Yesu angeacha msalaba. Yuko pale analia machozi ya damu, jasho na maji linamtoka. Lakini anasema nikiangalia uzuri ulioko mbele na ugumu ulioko hapa, nikivilinganisha, acha tu. Ndivyo na maisha yanavyotakiwa kwenda. Uangalie tu kwamba jasho na maji limetoka na sijui na nini, machozi ya damu yanatoka, unaanza kusema sisi mnaona kabisa mpaka mwili umekataa kabisa, si unaona nasoma mpaka asubuhi nimeshindwa. Haiendagi hivyo. Si kama namsaidia mtu. As long as kipo kwenye maono yako, tunakomaa mpaka mwisho. Mungu alikusemesha wewe ni engineer. Mungu alikusemesha ni daktari. Physics ni ngumu. Tunaenda kumwambia Mungu tunafanyaje? Sio tunakimbia. Mungu tunafanyaje? Tumeenda kwenye kazi ni ngumu. Mungu alitusemesha, Mungu akatusaidia, Mungu akatuingiza pale. Tukaanza kazi. Leo tumekuwa na utofauti. Hatukimbii, tunamuuliza Mungu tunafanyaje? Tunaelewana watu wa Mungu? Ukiwa na hiyo akili utashinda, lakini ukiwa ni mtu wa kukimbia utakimbia kila kitu. Mwisho wa siku utakimbilia kaburini sasa, kwa sababu dunia nzima utaikimbia. Utakimbia Arusha, utaenda Mwanza, utaenda Dodoma, utaenda kwa mama mdogo, utakimbia, utaenda kwa mama mkubwa, utaenda sio kwa shangazi, utakimbia, utaenda nyumbani kwenu. Yaani utakuwa ni mtu wa makimbilio, kimbio, kimbio, kimbio. Lakini yule mtu anaosema ninamwamini Mungu, hata sasa ataonekana. Naomba hekima yako Roho Mtakatifu, nena na mimi. Utashangaa kuna namna tu Mungu anafungua akili, anafungua njia, anafungua watu, vitu vinatokea, hekima inazaliwa, ujasiri unaongezeka, unashangaa tena unajaribu, unashangaa tena unaanza, mwanzo mpya unatokea. Ya, kama umeelewa mshangilie Yesu kwa makofi. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama nini? Kama simba. Hivi unajua simba sio mnyama mwenye nguvu kuliko wote kwenye in the jungle, kwenye kule, si ndio? Sio kwamba mwenye nguvu. Imagine simba ana ujasiri gani wa kumpanda tembo hapa? Hivi imagine simba anaingia mara ngapi kwa tembo? Siku moja nilikuwa naangalia ile clip nikasema you are not serious. Yaani simba unapanda kwa tembo. Siku nikakuta amepanda, nilikuwa naangalia clip, amepanda pale juu, sijui amefanya fanyaje mpaka amewekwa kwenye mgongo. Kwa akawa anapigwa, pa, anarudi tena, anapigwa tena, pa. Lakini anaamini hichi ni chakula changu. Huyo ni mnyama ambaye hana Roho Mtakatifu, ni mnyama ambaye hana maono, ni mnyama ambaye anaongozwa na tumbo tu. Ni hisia tu. Ni mnyama ambaye yupo kimsingi, ukimpima kilo zake hata na mtoto wa tembo bado ana kilo nyingi kuliko, ana kilo chache kuliko mtoto wa tembo. Lakini kichwani kwake ameshaamini hii ngoma natoboa. Si tunaelewana? Yes. Niliona nyingine nikakuta chita, nani yule chui anakimbizana na chita na nani na yale manini yale makobra yale. Alafu amelishika, analing'ata meno. Anapoling'ata meno anaamini nitalimaliza. Sasa yule amemzunguka yani. Sasa anapomzunguka akimzunguka unajua anamvunja mbavu, Anamvunja mbavu, lakini yeye anaamini hichi ni chakula changu. Yeye ameshika. Anavunjwa mbavu lakini ameshika kinywa. Sasa mimi sijui wewe ni nini. Yamkini unashindwa kulala kwa sababu hicho kitu ni kigumu. Unasoma sana kwa sababu hicho kitu ni kigumu. Haiondoi nafasi ya wewe kukazana. Unakazana hata kama kuna maumivu nayo. Nilisema jana nikasema mwisho wa siku tunahitajika kuvuka. Tunavuka, tunavuka, tunashinda, tunashinda, tunaenda, tunaenda mpaka mwisho. Kama ni kukishika hicho kichwa cha huyo kobra, tutakishika mpaka kitokee. Biblia inasema mshike sana elimu. Nilikuwa najiuliza nini maana ya kushika? Alafu sio tu mshike sana. Shikeni sana elimu.
Ana uwezo wa kukumbuka akiona tu hivi. Sio kama unakutana na watu kama hiyo. Sasa huyu mwenzangu na mimi cha kutumaini sina. Ambaye unasoma mpaka asubuhi, alafu ukigundua kwamba unasoma peji hizi, alafu na ile ya kwanza ushasahau. Yaani umesoma tangu saa 8, watu wameenda kukata majani, wameshachota maji, wamelisha ng'ombe, wamerudi sijui wamepika, wewe ndio uko peji ya pili na kimsingi ya kwanza. Usijilinganishe na yule ambaye akikaa akiangalia hivi, mwanangu, ngoma imeisha. Akiangalia mchoro wa moyo kama ni physics, nani biology, akiangalia moyo anajua ni artery, sijui ni vein, sijui ni nini ya chini ya nini, left right, anajua kila kitu. Usijilinganishe naye. Kimbia mbio zako, jifunze kukimbia mbio zako, zitakusaidia sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema tena, Bwana asifiwe. Mtanisamehe ninachanganya kwa sababu katikati ya kuchanganya kwangu ninaona kuna wafanyakazi na wanafunzi. Kwa hiyo niruhusu niwe huru kwenye kuchanganya ili tuende vizuri. Naamini wote mna amani hapa katika jina la Yesu. Tunampenda Bwana tena tumpe Bwana makofi mazuri zaidi. Leo natamani tuongee jinsi ya kuishi kwa malengo ambayo kwa sehemu nishagusa, lakini natamani tuishi hapo, kuishi kwa malengo. Alafu nitapokea maswali then we'll be done. Tutakuwa tumemaliza kuishi kwa malengo. Tangu asubuhi session mahali pangu pa pili naongea, na nikitoka naenda tena mahali pengine kuongea. Nina vijana miaka 11 hadi 16 wako tangu saa 3 asubuhi, na wenyewe wanafanya sessions huko kule Arusha Community Church. Nafikiri na mimi na session kwenye saa 7 saa 8. Kwa hiyo ni kuongea, nikitoka hapo saa 9 tena naongea na vijana wengine walioko masekondari Calvary Temple saa 9 mpaka saa 10. Nafikiri saa 11 nitapumzika ili nijiandae na jioni na kesho asubuhi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maisha hayajaandaliwa kuwa mepesi. Maisha ni kupambana. Hata tuliopo kanisani tunafanya kazi kwa bidii. Jamani, Bwana asifiwe. Hakunaga mahali ambapo pana wepesi. Usishike tu Biblia yako, mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kuna kufanya kazi kwa bidii. Okay. Tumekubaliana kwamba mtu ambaye ameshafahamu majira yake, na baada ya kuyafahamu majira yake, kinachofuata ni kujua nini kipo katikati ya hayo majira. Nataka tuende kwenye pointi ya mwisho ambayo ndio kusudi la leo. Mtu akishafahamu majira ya kwake, alafu anafahamu kitu cha pili, nini kipo kwenye hayo majira. Na tukasema kilichopo cha kwanza ni Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28, ya kutiisha, kumiliki na kuongezeka, ambacho ndicho Mungu anamwambia Adamu. Anamwambia nenda mkaongezeke, mkitiisha na kumiliki na kufanya nini, vyote vile vile viko katikati ya kila mtu ambaye Mungu amempa nafasi ya kuwa kwenye uso wa nchi. Sasa sisi ambacho tunatakiwa sasa kukiishi baada ya kukitafsiri hicho ni kujua namna gani ninaweza wa kukichukua hii kumiliki, kutiisha na kuongezeka huku darasani nilipo, huku ofisini nilipo, huku kwenye biashara nilipo, kwa sababu ni lazima mwisho wa siku kama mtoto wa Mungu, hata kama upo kwenye kulima kule Matejoo, kama kuna mashamba, mwisho wa siku umiliki, kuongezeke na kutiisha ni muhimu sana. Niko darasani, ninaongezekaje? Mwaka jana nilikuwa wa pili. Mungu, ninaongezekaje niwe wa kwanza? Mungu, mwaka jana nilikuwa na 80 nyingi, ninatiishaje hii elimu ikae pamoja na mtumishi wako, ijulikane leo ya kwamba kuna mtoto wangu kwenye darasa. Ninapokaa kwenye wazazi, ninakaaje katika maongezeko? Naletaje furaha nyumbani? Naletaje utulivu nyumbani? Ninaletaje tumaini nyumbani? Nakaaje kama mtoto mwenye tumaini? Ni muhimu sana katika kutafsiri. Na hiyo ukishafahamu ndicho kinacholeta kitu cha msingi sana, maono, kwa sababu Mungu atakusemesha kipekee kwamba wewe tafsiri yako ya umiliki na kutiisha ni hii hapa. Mtu mmoja aliniambia, akaniambia, wewe unaongea tu na watoto watoto tu, wanafunzi wanafunzi tu, hawana hela hao. Anza makongamano ya wamama, utapiga mwanangu, utapiga yani. Sio maono yangu. Na neno la kuwapanga, na wakati mwingine nikipata naongea nao, lakini sio eneo langu. Nilipotoka hapa juzi, kuna mtu mmoja akaniandikia akaniambia, hiyo ndio eneo lako.
Mimi nikiwa na vijana najisikia vizuri sababu ndio eneo langu, kuna maono yangu yako hapo. Sasa ni vizuri ufahamu kitu ambacho Mungu amekuitia, ambacho kinakupeleka kwenye kumiliki, kutiisha, kuongezeka na kustawi. Mimi nawaambia ukweli, usipokaa katika eneo ambalo Mungu amekuitia, alafu kajitafsiri katika hali ya maono, utateseka sana. Natamani sentensi ningeambiwa zamani. Utateseka sana. Utasoma kitu kile kile ambacho wenzako wanasema ipepe kwa rahisi, unakaa unaangalia hiyo rahisi ndio unatoka wapi? Lakini sio kwamba shule ni mbaya, sio kwamba kwenye mtihani unakuwa mgumu, ni nani yuko pale? Nakumbuka habari ya nani yule? Ni Noa, Yona. Si ndio? Yona amekaa kwenye merikebu ile ile ambayo kila siku watu wanasafiria, mizigo ile ile watu wameshafanya calculations vizuri kabisa. Lakini kwa sababu ni nani yuko pale ndani? Lazima payumbe. Kwa utajikuta unakuwa wa mwisho, sio kwa sababu mtihani ulikuwa mgumu. Unasoma kitu ambacho Mungu amekusemesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unasoma ukiwa unajua mimi nataka kuwa engineer. Haya kitu ninakazania kwa sababu Mungu ameniitia huko. Mimi kama ni engineer nikianza kwenda kwa mambo sijui ya makuruputu sijui ya biashara huko, yani nitachanganyikiwa tu, sio mambo yangu, hamna baraka yangu huko. Tukitoka kwenye maono sasa ya kutafsiri ambayo yanatuleta kwenye namna ya kujua huku ndiko ambako Mungu ametaka mimi nitiishe na kumiliki, ndipo ambapo sasa tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuishi hicho kitu sasa. Kwa sababu huwezi kujua namna ya kukifanya kama ukijui kitu chenyewe na kinatokea wapi. Bwana atusaidie. Sawa. Yeremia 29 mstari wa kuanzia wa 10, 11, 12 na 13. Naipenda sana hii mstari na ningetamani tusome kwa pamoja. Yeremia 29 tunaifahamu, lakini nitakapitalize kwenye mistari ile ya 12 na 13. Yeremia mlango wa 29 mstari kuanzia wa 11, 12 na 13. Nilipokuwa nafundisha kanisani nilisema ni vizuri nifahamu hii story ya huu mstari wa 11. Watu wengi wanatakiwa kuikumbuka kwa sababu huu mstari tunaupenda sana. Mawazo ya amani, sio mawazo yenu. Anasema Bwana, mawazo ya amani, sio mabaya. Hichi ni kipindi ambacho wana wa Israeli wakiwa wako kwenye confusion kubwa, wako kwenye kuchanganyikiwa sana. Manabii wengine wanawaambia, bwana, yani nyinyi bwana, huu ndio muda wa kuchukuliwa. Wengine wanawaambia, bwana, huu ndio muda bwana wenyewe kuondoka. Then Yeremia anakuja, anawaambia, sikilizeni, mmesikia mambo mengi sana. Kwanza mstari wa kwanza. Anawaambia mmesikia mambo mengi sana. Mimi niko hapa kuwaambia kama nabii wa kweli wa Bwana, muda wenu wa kuondoka hapa uhamishoni bado. Anawaambia faeni, limeni. Ukisoma kule mstari kuanzia 5 kule juu, anawaambia limeni, oweni, tulieni hapa, wakati utakapofika Mungu atawasaidia. Na anaanza sio tu Mungu atawasaidia, chini yake huku anaendelea kwa kusema, ndio mstari wa 11 anaambia hivi, kwa nini nawaambia hivi? Kwa sababu Mungu wa mbinguni anayajua mawazo anayowazia. Sio mabaya, msiogope kwa sababu sio mabaya, ni mawazo mema na mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake to an ending end, yani kwenye ule mwisho wa mwisho kule, kwa maana kwenye maono kunao neema na msaada wa Mungu. Sisi tukae hapo kwenye mstari wa tulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kama wana wa Israeli walivyokuwa na hiyo nilichokisema kwa kifupi, ni muhimu na sisi tujue, tusiwe ni watu wa kusikia makelele mengi mengi. Ni watu, tuwe watu ambao tuna uwezo wa kumsikia Mungu na kufocus. Sasa mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu. Hapa tutaanza kutengeneza jambo letu la kwanza, jinsi gani ya kuishi kwa imani. Anaongea swala la kuniita, alafu anasema swala la mtakwenda.
Swala la tatu la kuniomba. Kumbe tunaita. Mtu anayeita yuko mahali, si ndio? Mtu anayekwenda yuko mahali, si ndio? Alafu anasema nini? Mtaniomba. Mtaniomba. Mtu anayeomba ni kuna kitu kinaendelea, ndio maana anaomba. Naomba nisaidie hichi kitu. Naomba uniletee kitu fulani. Kuna njaa ndio maana naomba uniletee kitu. Kuna msaada fulani ndio maana. Sasa kama tunatamani kuishi kwenye malengo, jambo la kwanza la msingi sana ni kujua namna gani tunaweza tukamwita Mungu kwenye maisha binafsi. Namna ya kumwita Mungu kibinafsi. Kumwita Mungu kibinafsi. Kwa sababu sisi tumeokoka, ni lazima tujue namna ya kuishi kwa malengo ni namna tunavyoweza kumwita Mungu kibinafsi. Uwezo binafsi wa kumwita Mungu kwenye hatua zako. Chini yake hapo pia. Uwezo binafsi wa kumwita Mungu kwenye hatua zako. Hatua zako, mwenendo wako, uwezo binafsi wa kumwita Mungu. Na hapa naomba mniangalie mimi. Naomba mniangalie kabisa. Naomba mniangalie mimi kwa umuhimu wake. Tunaposema kumuita Mungu, ni lazima ujue huyu Mungu kwangu mimi ni nani. Uwe na tafsiri binafsi ya Mungu juu ya malengo yako. Si kwa nini Mungu amekuwa akisisitiza hilo tangu jana, lakini natamani uhusiano wetu wa kibinafsi hasa katika maono, sio tu wa Ukristo. Kuna watu wana Ukristo lakini hawana maono. Si unajua hichi kitu? Kuna watu wameokoka vizuri kabisa lakini hawana maono. Ukimuuliza hivi, hii nguvu ya maombi unayochukua hapa unaipeleka wapi? Mungu anajua. Mungu anajua, atatusaidia, yuko pamoja na sisi. Yuko na wewe kwenye nini? Kwa kibinafsi uwe na njia ambayo Mungu akikusemesha unaelewa kimkakati Mungu anataka kunisemesha. Ifike mahali ambapo shetani anajua hii sauti hii, haya majira haya, hii neema hii inatoka kwa mtu fulani. Shetani ajue kwamba kuna mtu linanguruma, ni katoto kadogo, ni kijana kadogo, ni kijana anajitafuta, lakini shetani ajue kuna mtu kwenye zamu yake. Hapo sasa usharobaro utakuwa uondoke, kwa sababu tunaongea mambo serious hapo. Yaani kujirembaremba hapo unaondoka, maana sio kwamba ukae kwa kupauka ndio utie huruma. Una slay, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni lidude. Umependeza, lakini shetani akiangalia anasema huyo anadanganya tu amependeza, lakini ndani hivi ni lidude, linaomba, linamjua Mungu, lina mistari ya kutosha. Ufanye hatua yoyote pasipo kuomba na kumuita Mungu. Lakini jambo la pili la msingi, namna ya kuendea katika hicho ni kuwa na ujasiri katika kufanya maamuzi yenye matokeo. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri kwenye maamuzi hasa ya kimatokeo. Na hii naomba niongee kimaalum sana kwa kizazi changu hichi ambacho tunaendelea kukua. Wakenya wenzetu wanajua sana kujieleza hata kama hajui kitu sana. Wakati nasoma masters nilisoma na mtu mmoja ni Uganda. Yaani yule mtu hakuwa mjanja kivile. Kuna Mganda hapa? Sasa nikasikia vibaya. Hamna Mganda? Sasa ngoja niombe huruma sana kuongea. Yaani hakuwa na akili, lakini alikuwa ana uwezo wa kujieleza. Alikuwa jasiri sana. Mpaka tukampa usiara bungeni kwenye nchi yetu, tukampa usiara, yaani tukampa monitor, tukampa, yaani yuko hapo ndio msemaji, yaani ndio semaji yani. Tunamhitaji Mungu atusaidie kwenye kizazi hiki, tuwe majasiri, watu ambao tunaendea vitu vya matokeo. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Watu ambao watu wakitusikiliza, ni kijana mdogo lakini una uwezo wa kuongea. Hivi imagine Daudi na miaka 17 ana uwezo wa Sababu kuna wakati tunaongea vitu, maana mstari tunaosimama nao ni mmoja tu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Huo ndio mstari pekee tunaenda nao. Kwa hiyo ukiulizwa utafanyaje uwe wa kwanza, unasema Mungu atanisaidia, nitapanda, nitakwenda, nitafanya, nitamwamini Mungu mpaka itakuwa, sitakaa mpaka kitokee. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mistari yote ya Biblia inaonyesha hivyo. Akina Ezra wanaenda kujenga ukuta, watu wanawatukana, wakina Sanbalati, watu wanawadharau. Wanasema wewe hata umetoka shule tu ya kawaida ya serikali, umeenda kukutana na watu wanajua Kiingereza, wewe utaweza kuongea, wewe utaweza kufanya, wewe utaweza kuwashinda. Unasema Mungu wangu atanisaidia, na inakuwa Mungu wangu yenye mkakati ndani yake. Daudi anasema Mungu wangu atawapiga ninyi, lakini anaokota nini? Si kama unaelewa. Hatusemi tu Mungu leo atatushindia alafu tunaenda kupanda. Daudi anasema Mungu atatushindia huku tunaokota mawe. Maana yake you do your responsibilities, unafanya wajibu wako ili Mungu naye afanye siku moja. Kwa sababu Mungu amejiwekea mfumo wa kawaida, ili afanye vitu ni lazima kuwe na utendaji pia wa kibinadamu. Hatumsaidii Mungu, lakini tunafanya wajibu wetu. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Ni muhimu kujifunza kwamba tunatakiwa kufanya wajibu wetu kama watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo itatusaidia sana. Na katikati ya hiyo itatupa akili ya kujua nini nifanye mpaka wapi ili iweje. Hiyo ni neema. Jambo la pili la kujifunza, kufanya vitu kwa ujasiri. Na mimi naomba niwachangamkishe watu wa Mungu. Mtakapokwenda kajaribuni vitu. Kama ni uongozi, nendeni mkagombanie mavitu huko mashuleni, vyuoni, mtaani, nendeni mkagombanie vitu viwe. Kuna wengine yani mambo tu yani yeye akishafika tu darasani ni yeye na Mungu wake na wazazi wake, hataki shida. Sasa mimi ninatamani tusio kizazi cha hivyo. Hatuwezi kuwa msaada katikati ya watu kama hatuwezi kuwa ni watu wenye ngozi ngumu. Narudia tena, hatuwezi kuwa msaada katikati ya watu kama hatuna nini? Ngozi ngumu. Yesu anawafundisha watu, ukiangalia zile mafundisho yake ya mwisho, anawafundisha, anaingia hekaluni, anawaambia nyumba ya babangu itakuwa nyumba ya sala, huku anapindua mameza, wanamshangaa, anapindua mameza. Lazima uwe kama kichwa chako kimekaa fulani hivi. Ukianza kusema sasa jamani, ndio nyumba ya babangu jamani, sasa mkifanya hivyo Mungu anaonaje? Wala kisimtokee kitu. Sisemi mkawe wakorofi, lakini nasema mwende mkafanye wajibu katika Roho Mtakatifu. Watu wakiangalia waseme kweli kuna mtu wa Mungu yuko hapa. Hatuna maneno mengi, lakini tuna matokeo. Kwa sababu pia maneno mengi hayasaidii. Mwisho wa siku unakuwa tu mwanasiasa. Mtu ambaye akisema tunakwenda, tunakwenda, tunafanya, tunafanya, itakuwa, itakuwa, Mungu atatusaidia. Kweli mtafute huyo Mungu na Mungu awasaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi namwamini Mungu. Kila mtu ambaye ni mwaminifu, Mungu huwa anamsaidia. Unaweza usielewe sana nini cha kufanya, lakini Mungu akakufungua macho. Sema, kwenye biashara ya mikate, wewe unaweza ukafanya hivi, ikafanya vizuri. Biashara ya mandazi na sijui na nini nini, Mungu atakusaidia, anakufungua akili kwa sababu umemtaja na umefanya wajibu wako. Sawa. Swala la kwenda na ujasiri ni swala la msingi sana. Ili kuishi kwa malengo, tunahitaji kuwa ni watu ambao tukikaa tunaiona kesho. Jambo la tatu la msingi tunaloliongea hapa, na tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Sawa, tuendelee. Kuwa na mpango unaotekelezeka. Kuwa na mpango unaotekelezeka. Yohana mlango wa 4 mstari wa 34.
Jambo la nne, tumia vipawa vyako kwa kusudi la Mungu kutimiza maono yako. Tumia vipawa vyako kwa kusudi la Mungu kutimiza maono yako. Tumia vipawa vyako kwa kusudi la Mungu kutimiza maono yako. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10. Alafu jambo la tano, hakikisha malengo yako hayapingani na maadili ya Mungu. Hakikisha malengo yako hayapingani na maadili ya Mungu. Hakikisha malengo yako hayapingani na maadili ya Mungu, koma, na taratibu na kanuni. Taratibu na kanuni. Methali 16 mstari wa 3. Hakikisha malengo yako hayapingani na maadili ya Mungu, kanuni na taratibu. Methali 16 mstari wa 3. Sasa hapa ili nitaruhusu tutumie neno. Naomba niangalie kwa umuhimu sana. Kuna vitu Mungu ameamua kujiwekea utaratibu wake kwa hekima yake mwenyewe. Hivyo vitu vitafanyika chini ya hekima ya kibinadamu inaitwa akili na kanuni. Yaani kama wewe ni mvivu, hata kama una upako haikusaidii. Ndio maana kuna watu ambao hawajaokoka, lakini kwa sababu wanafuata kanuni ambazo ni za kikawaida wanafanikiwa, hata kama sio kwa ukubwa ule, kwa sababu hawana msaada wa Mungu, lakini kuna vitu wanavifanya vizuri. Hii ni kusema kuna vitu Mungu amejiwekea utaratibu wa kidunia ya kwamba hivi vitu vitakaa chini ya kanuni hizi kufanya vizuri. Kama unafanya kazi mahali, wewe kama unajibizana na bosi wako kama mshikaji wako, jiandae kwa atakao kukuta. Wewe kama unamwona mwalimu tu kama tu yani dada yako tu nyumbani hivi, jiandae atakao kukuta. Kwa sababu kila mtu anatakiwa kukaa kwa nidhamu kwa mazingira yake. Ni kanuni ambazo Mungu amejiwekea. Mungu anamwambia Kaini, anamwambia hivi, je, ukifanya vyema utapata kibali? Kumbe kufanya vyema ni kanuni. Haijali sijui ukoje wala ukoje. Yaani ukishajifunza kufanya vyema, wewe yani kupata kibali niko mbele yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaenda kwa watu, watu wanasema, "Ah, huyu amefunga shule. Ah, huyo ngoja ngoja kwanza, atatutembelea lakini subiri subiri kwanza." Kwa nini? Kwa sababu huyo hajifunzi kufanya vizuri, hajifunzi kuishi na watu, hajifunzi kuishi kwa staha, hana nidhamu, hana kiasi. Kwa mwisho wa siku asipopata kibali ni matokeo ya jinsi ambavyo amekinzana na kanuni, na huwezi kubishana na kanuni. Kwa hiyo kama tunatakiwa kibinafsi uwe na kiasi kwenye kinywa chako, unajifunza kuwa na kiasi. Nilikuwa naambia mtu mmoja asubuhi, nikamwambia kuna mahali nilikuwa nampeleka. Kwa hiyo nikamwambia utakapokwenda kule watu wakiongea, wewe baki na maneno haya: nashukuru, asante, nashukuru, asante. Au mawili tu, kwa sababu nilikuwa najua akiendelea hapo nini kitatokea. Kwa hiyo mawili tu, wakiongea asante sana, nashukuru sana. Kama hujui vile ndio ujifunza Kiswahili vile. Asante sana. Cheke ukapitiliza. Kuna watu ukicheka, kuna watu ukijichekesha chekesha au ukicheka cheka, wao wana uwezo wa kujua huyu mtu kwa jinsi anavyoishi, alivyofanya tu hivi, ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo watu wanakupimia, kumbe hata sio hivyo, wewe labda tu ni yani basi tu, yani tu ndio umefurahi mwenzetu, lakini huna kiasi. Sasa usijikute kuna baraka ukazikosa kwa sababu tu ya kanuni. Nenda mahali tucheka, kama ni mahali pa kucheka, umecheka kwa kiasi, umeongea kwa kiasi, umeitikia kwa kiasi, umejibu kwa kiasi, umesikiliza. Kwa sababu mwisho wa siku kuna kanuni. Bwana.
Tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa kizazi hiki, hata mimi kuna wakati naangalia, kuna watu naangalia najiuliza, mbona kama sisi hatuko kama wazee wale? Mbona tuko kama wale wakubwa? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu tunavichukulia poa ambavyo ndio kimsingi, ndio fundamentals, ndio vitu vya msingi. Unasema mimi bana, mimi sinaishi kwetu bana, kwani hata wakinizingua mimi sinarudi kwetu? Utarudi kwenu mpaka lini? Mimi bana, mimi kwani kuna shida gani bana? Mimi pastor bana, si fresh tu. Ni fresh tu, lakini unaiharibu kesho yako. Tabia ni kama ngozi, ukiizoesha kukaa na wewe, inaendelea kukaa na wewe. Haitoki. Kwa hiyo ukizoea tu kuwa tu mtu tu unachekacheka tu. Watu wanaongea zao huko, wewe uko tu pale, yaani uko pembeni lakini yaani unataka kuchangia, hutaki kuchangia, kama unasikiliza usikilizi, yaani uko hapo tu katikati hapo. Hiyo tabia tuende nayo hadi utu uzimani. Na ukiwa mzee ujue ndo yani ndo unakuwa una amplify, ndio unaongezeka. Juzi nilikuwa najichallenge, nafikiri ninavyoendelea kuwa mkubwa, naenda nipunguze baadhi ya vitu. Kuna vitu naweza kuvipunguza. Naweza kuvipunguza. Ili si nika kizazi kinachofuata wakanishangaa. Si kama unaelewa? Kwa sababu ni kanuni. Kuna vitu ni kanuni. Si kama naongea na mtu jamani. Jifunze kuziishi kanuni. Kama ni kanuni ya kuwahi, kanuni sijui za uungwana. Watu wanatumia Kiswahili ni za kibibilia, lakini kimsingi zinatumika kwa lugha kama nyepesi, uungwana, ambayo sisi tunasema utu wema, si ndio? Yaani kuna kanuni, uvumilivu, lakini nakwambia uwe na subira. Unaweza kunyamaza mahali ambapo unatakiwa kuongea. Jifunze kunyamaza. Watu tunasema baba tutegemea akiongea. Nyamaza. Ndio hekima. Kuna mambo mengine ukiongea, ukifungua kinywa ndio utaonekana, kumbe hamna mtu hapa. Lakini kumbe ukinyamaza watu wanasema, huyu sasa ndo mwenyewe. Huyu ndo ndugu yetu huyu. Huyu ndo ana hekima. Lakini kwa sababu nini? Ulinyamaza wenzetu. Sasa tabia unayoidevelop kuanzia utotoni utakuwa nayo mpaka kwenye utu uzima. Ni kanuni. Lakini tumeongea swala la msingi sana ambalo la muhimu hapa. Oh, sorry. Tumesema hakikisha malengo yako hayapingani na maadili. Kuna mtu ukimsikiliza anachokitaka kukifanya na kanuni za kimbingu au uko mwelekeo wa baadaye, yaani ni vitu viwili tofauti. Mpaka unamuuliza, hivi umeokoka kweli wewe? Hivi kweli ni Mkristo kweli wewe? Hivi kweli umelelewa kweli? Jana jioni wakati nimetoka hapa nikawaza tu nikasema, watu ambao hawajaokoka kabisa, ambao hawamjui Mungu, wametoka kwenye familia za kipagani, hawajalelewa, labda walikuwa ni street children huko, watoto wa mtaani, au walikuwa kwenye mavitu ya ajabu ajabu huko, walitelekezwa na wazazi wao. Wakija kanisani, wale ndio tunawafundisha kuvaa, wale ndio tunawafundisha kuongea, wale ndio tunawafundisha jinsi ya kuishi na watu, wale ndio tunawafundisha jinsi ya kuenenda kama mwanadamu, kwa sababu huko nyuma hawakuwa kama wanadamu, walikuwa wanaishi vitu vyao vyao. Lakini unakuta mtu ametoka familia ambayo baba yake ni mtumishi wa Mungu, baba yake sijui ni kiongozi wa kitu gani, sijui baba yake alikuwa anampenda Mungu, anakuwa naye anataka tena afundishwe kuongea, afundishwe kuvaa, afundishwe kuishi. Of course kuna vitu utaboreshwa, kutengenezwa ili uwe bora zaidi, lakini isiwe sawa na mtu ambaye ametoka huko kabisa hamjui Mungu. Nani atamsaidia mwenzake? Nani atamuongoza mwenzake? Nani atakuwa baraka kwa mwenzake? Wakati mwingine wakija kutoka huko mbali wanakuja wanasema, sasa kama ndo ulokole wenyewe ndio huo, Ukristo wenyewe ndio huo, mimi mwenyewe narudi bwana, mbona mimi niko kama wao, tena mimi wakati mwingine ni bora kuliko wao. Sisemi uwe mshamba uvae tu magunia. Sisemi uende tu yani uache kujipaka mafuta. Pendeza, lakini kila kitu kinakuwa na maadili ya kimungu. Mtu akikaa ajue huyu mtoto amelelewa kanisani, huyu mtoto ana Mungu ndani yake tangu utoto wake, huyu mtoto, huyu kijana, kuna mahali aliyokutana na Mungu na maisha yake yakabadilika. There must be a difference. Lazima ifike mahali fulani tuonekane tofauti. Bwana asifiwe. Sasa sisi tukianza kukaa naangalia, kwa naangalia Diamond jana wamempa hiyo nini, hiyo YouTube hiyo, wamempongeza hiyo sio kufika viewers milioni 10. Na wakati nimeangalia nikaona yani alivyovaa, yani ndo amependeza, yani kwake ndo amependeza, yani Ameenda yani kwenye heshima nini, kapiga hiyo, unaangalia hicho kiatu, unaangalia na hiyo jinsi, unaangalia na hiyo kofia, unaangalia na hiyo t-shirt. Sasa yule akija huku lazima tukute sisi watu tofauti. Ni kweli tutavaa jinsi zile zile, t-shirt zile zile, viatu kama vile vile, lakini tutaongea kama vile, lakini sio wale. Lazima aone utofauti, ajifunze kwetu, amuone Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ukiwa mshamba utashindwa kukaa na wale, lakini pia ukiwa kama wale hutawasaidia wale. Sawa. Maadili. Watu wa Mungu, tunachokiwaza chochote lazima kikae kimungu. Mtu mwingine anakuambia, yaani mimi nikiwa daktari nitakuwa natoa mimba hao mimi. Yaani hela tu, yaani mimi nipate tu hela za bure bure tu hizo. Unamwangalia unamwambia, sasa Mungu wako yuko wapi hapo? Si mnanielewa? Najua mnaelewa ninachokimaanisha. Najua mnanielewa ninachokimaanisha. Mwisho wa siku, maono unayoyataka kuyafikia yaambatane na Mungu. Mungu akiangalia aone anatukuzwa. Ni kweli tunatamani kuwa daktari, lakini udaktari wetu tunaangalia jinsi ambavyo tutakuwa tunaokoa watu, tunawasaidia watu, watumishi wa Mungu ambao miili yao ilikuwa inachoka kwa sababu wanahubiri nyakati zote, wamefunga nyakati nyingi, wamesimama kwa Bwana muda mrefu. Wakija hospitalini wanakutana na mikono ya mtu ambaye inanena kwa lugha, ina Roho Mtakatifu, imeambatana na kumsikia Mungu. Ni kweli tunafanya operation ile ile, lakini huyu daktari tofauti na yule Muhindi. Kwa nini? Huyu wa kwetu ana Roho wa Mungu, ananena kwa lugha, ana kiu ya Mungu, anamuuliza Mungu, huyu ni mtumishi wako ninayomtibu, ninamtibuje? Kuwe na tofauti. Tusianze kusema tukienda kwa Muhindi kule ndio mzuri anasikiliza. Tuseme tukienda kwa wakwetu ana kitu cha kimungu, ana Roho wa Mungu. Sio wakwetu ndo anaanza kusahau mikasi kwenye tumbo. Muhindi ndio yuko makini, anakuwa makini. Sio kwetu katika jina la Yesu. Maadili. Haya. Nafikiri kitakuwa la pili kutoka mwisho kama sio la mwisho. Kutumia vipawa vyako kwa kusudi la Mungu, ambayo tumesema, si ndio? Au mjaandika? Tumia vipawa vyako kwa kusudi la Mungu na nini? Ili kutimiza nini? Mimi sijui una kipawa gani, lakini mimi naamini kila mtu ana kipawa. Wewe niwaambie kitu kimoja kizuri sana, nafikiri utaamini kama utaelewa. Hata kwenye kuhubiri Injili, kila mtu ana kipawa chake kwenye kuhubiri Injili. Kuna mtu mwingine anachekeshaga tu mwanzo mwisho, lakini watu wanaelewa. Wewe kuna yule mchungaji anacha sijui yule mfupi fupi yule. Yule baba hayuko kama serious hivi, lakini yuko serious mwenzenu. Lakini kuna watu wengine wako serious kama kina Mwalimu Kaseke, ni wako serious, yani kwenye wiki nzima akichekesha labda mara moja au mara mbili basi. Na ni siku, yani kwenye siku akichekesha mara moja ndio utaisikia labda tena semina ijayo. But he's serious, anashusha notes, nondo, hekima. Mungu amemweka hivyo na ana vipawa vyake vya kipekee. Mpaka vijana wengine wanaiga hiyo sauti, wako hapo. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ni vipawa vya kwake ambavyo Mungu amemwekea. Kwa hiyo ni vizuri sana kujijua, yani kuvitumia vipawa ulivyo navyo. Kwa sababu kimsingi usipokuwa na vipawa vya kwako ukavitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kufikisha maono, utaanza kuangalia mtu kama Mwalimu Mwakasege, unasikia, yaani unakuta mtu anavaa mpaka ya Mwalimu Mwakasege. Nilikuwa na rafiki zangu wanavaa mashati ya vitenge, naambia wewe vipi wewe? Yaani anamuona yani kama mwalimu vile, yani amejiona kabisa. Tumeshasema kuwa na watu wanaweza kutusaidia, lakini hatuwaigi. Si ndio watu wa Mungu? Yes, kuna mtu mmoja alianzaga kuwa kama mimi yani. Nikiwa na nywele ndefu naye anafuata, nikikata naye anakata. Nikamwambia oya, unazingua, fuata mambo yako. Kama una jambo la kuhitaji ushauri nitakusaidia, lakini hii habari ya mimi nikikunja mikono na unaanza kukunja, nikinyosha na unanyosha, utachelewa. Na mimi watu wangu wote ninaowamenta na kuwasaidia, ninawa challenge kuwa kama wao, kama Mungu anavyotaka na sio kama mimi ninavyotaka. Kwa mwisho wa siku jamani, tutumie vipawa vyetu. Kila mtu ana kipawa. Kuna mwingine ni mhubiri lakini anajua kuimba. Anajua kuimba. Mimi napenda kuimba na kuimba na kupiga kinanda. Kwa mara nyingi sana zaidi ya 90% ya mahubiri yangu kwa siku, kwa mwezi, utajikuta kwenye kila hubiri nilianza kuimba au nilimalizia kuimba. Nilianza kuimba.
Na nilijikuta inanisaidia kwenye utendaji wangu kwa utofauti. Wenzangu wananiambia, yaani wewe unajua kuimba ndio maana unaweza kufanya vizuri. Naambia, tumia na wewe cha kwako. Kuna mwingine anajua kushika mic hapo. Si unajua? Ah, mimi siwezi hizo. Na akishika hapo mnakimbizana mwanzo mwisho. Si mnajua? Yes. Mimi siwezi. Mimi nishazoea nitakaa hapo, tutaongea, tutaona, tutaongea vizuri. Kwa kila mtu atumie kipawa chake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nyie mko shuleni, wengine mna vipawa vya akili. Yaani akili yenu ndio vipawa vyenu. Sio miguu, sio mikono, sio sura, sio chochote. Yaani wewe ni akili, yaani you are too bright as a talent. Hiyo ndio itakayokusaidia kukufikisha kwenye maono yako. Namna unavyowaza inaweza ikawa ni kipawa kimaalum. Tukatumia vipawa na Mungu akatukuzwa kwenye kufikia maono yetu. Na hivyo vipawa vyetu vijenge tulivyo navyo, visitutoe. Kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuongea lakini moyoni mwake anajijua, mimi ni Mungu ameniita kwenye counseling, kushauri na kutia moyo watu, kuwajenga na kuwasaidia watu. Imarika hapo. Kwa ninasoma masomo ambayo yatanisaidia, mimi najiona ninasimama kwenye watu 5,000, ninaongea neno ambalo linaponya watu. Kuna kipindi fulani wakati naanza kuhubiri, nilikuwa zamani kabla, nilikuwa naonaga baba mmoja alikuwa mchungaji, my mentor. 2 minutes maybe tunamaliza. Yule baba alikuwa akihubiri, watu wanalia. Yaani sio wanaomba, wanalia kwa kuguswa. Nikajiuliza, huyu anaongeaje? Yaani nini hicho anaongea yani? Mbona yani kinagusa mtu mpaka analia machozi? Yaani mtu anatoa wallet yake nani hiyo handkerchief, analia machozi, anafuta machozi, anafanya maamuzi. Mtu anakuja anasema, ulivyokuwa ukiongea Mungu akanisemesha, nikafanya maamuzi. Wakati nilipokuwa nimeanza kuhubiri, nikamwambia Mungu nataka hiyo kitu. Sasa mwanzoni wakati naongea, kuna kipindi nikawa naongea watu wanalia machozi. Sasa nikawa nauliza, hivi naongea nini? Kwa nikawa najirekodi ni observe zile moments ambazo watu walikuwa wanalia. Lakini nikagundua kuna vipawa nilikuwa nikivitumia, kuna maisha ya watu yanabadilika beyond, yani ni zaidi ya maneno. Mtu anajikuta anaielezea hisia yake kwa machozi. Vipawa. Si kama watu wa Mungu tunaelewana? Yes. Kuna kipindi fulani marafiki zangu walikuwa wanasema, yani kama mkesha ni wa vijana Elinaja, mpeni kuanzia saa 9 saa 10 hivi usiku. Watu wameshachoka, nyie mpeni Elinaja. Sasa mimi wananichosha, lakini wao ndo wanaona vipawa vya Elinaja ndio vinatosha saa ngapi? Saa 9, saa 10. Vipawa, tumia vipawa vyako. Huko darasani, tumia vipawa vyako. Wengine mko hapa, vipawa vyenu vya akili na uwezo mlionao, kama ni uwezo wa miguu, mikono, kuongea, wengine mna Kiingereza vizuri, mkitumia hivyo ndivyo baraka zenu ziko huko ndani kutimiza maono yenu. Ndipo mtalipiwa ada, ndipo mtapata maisha, ndipo mtafanikiwa kwenda mbali. Only if mtatumia vipawa vyenu. Mimi nimesoma degree zangu engineering, haijai kunilipia hata ada. Mimi ni engineer wa mawasiliano ya nyumba, hizo minara minara hizo. Haijai kunilipia kodi, I mean, haijai kunilipia hata kodi ya mwezi mmoja. Lakini kwa vipawa nilivyo navyo vimenisaidia, nimepanda ndege, nimefanyaje, nimeona vitu, nimeenda kule, hivyo vipawa ulivyo navyo. Sasa usiache shule kwa sababu ya vipawa. Hivi ni vitu vinavyoenda nini kwa pamoja. Hasa nyinyi mnaosoma, si mnaelewa? Yes, hatuachagi shule kwa sababu ya vipawa. Vipawa vinajengwa vizuri na mtu ambaye ana shule nzuri. Kuna watu watakusikiliza kwa sababu tu wanaamini huyu mtu ana shule. Mimi nilikuwa karibu sana Dr. Ipyana. Unamfahamu Dr. Ipyana? Yes, Dr. Ipyana yule kuimba. Mwanzoni wakati anaanza huduma alikuwa anasema mimi sio dokta ya kupewa, mimi ni dokta wa sindano. Yaani tutambuane kwa CV zetu hapa ndani. Yaani msichukulie tu kwa wepesi, yani mimi ni dokta wa sindano kabisa. Na ikabaki hivyo, ilikuwa ukiweka kwenye tangazo lake usipoweka dokta anakurudisha uweke tena. Ndio maana mpaka leo nyinyi mnajua anaitwa nani? Dr. Ipyana. Huwezi kusema Ipyana Joseph, Ipyana yupi? Lakini sema Dr. Ipyana, kila mtu anajua. Kwa hiyo ni vizuri vipawa ulivyo navyo uvitumie vizuri kwa utukufu wa Mungu. Hii ya mwisho kabisa, just a minute to wind up.
Mtazamo wako juu ya unachotaka kukifikia, mtazamo wako juu ya unachotaka kukifikia, mtazamo wako juu ya unachotaka kukifikia uwe ni kuhusu mambo mawili. Mtazamo wako juu ya unachotaka kukifikia uwe ni kuhusu mambo mawili. Mtazamo wako kwa unachotaka kukifikia uwe ni kuhusu mambo mawili. La kwanza, kumletea Mungu utukufu, kumletea Mungu utukufu. Alafu cha pili, kuisaidia jamii yako, kuisaidia jamii yako. Mtazamo wako juu ya unachotaka kukifikia ni lazima au ni muhimu uwe na hiyo mambo mawili. Cha kwanza, utukufu kwa Mungu na kuisaidia jamii. Napomalizia nukta niangalie hapa naondoka. Watu wa Mungu, hatuko hapa ili tununue magari. Ni ya muhimu, hata mimi nakuaga nayo, ni ya muhimu. Nyumba ni za muhimu, lakini kuna picha kubwa ambayo Mungu akiiona anaweka mkono wake. Jinsi ambavyo si rahisi ili kwamba wametutesa sana. Sasa walivyotutesa, mimi ndo nitakuwa kiongozi, niwakomboe hao ambao walikuwa wanatutesa. Mungu hayuko huko. Mungu yupo kwenye aspect ya kwamba nikisimama ni Mungu amesimama, na kama ni Mungu amesimama, utukufu utamrudia yeye. Sasa na Yohana 15 mstari 16 anasema hivi, hivyo nuru yenu na iangaze, wamtukuze. Anasema hivi, nuru yenu iangaze mbele za watu. Pointi kubwa sana ni nuru yetu inaangaza mbele za watu ili wamtukuze Mungu Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Kwa hiyo sisi tunaposimama ni lazima tuwe tuna picha ya kwamba nikiuza makande barabarani, Mungu anatukuzwa kwamba sio teja anauza, sio muuni anauza, sio mtu anayejiuza ndo anaenda kuuza vitu. Ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu anaombea makande. Hatutakufa, hatutaharibika, tutasimama katika Mungu. Tunaelewa watu wa Mungu? Unakuwa na hiyo picha kwamba Mungu atukuzwe kupitia maisha yangu. Kama wewe unasimama kuuza nguo, unasema mimi ninasimama kutengeneza hiyo sehemu kubwa ya kutengenezea nguo ili watu wasivae mavitu ya ajabu ajabu, waje waone kwamba kumbe kuna mtu anaweza akavaa nguo ya ghali na nzuri yenye heshima. Sio nguo ya ghali libovu libovu limeharibika haribika, kwa sababu mimi sikushonei tu, mimi ninakushauri, mimi ninakutengenezea, huku naiombea. Watu wangu wako huko wanashona, huko wananena kwa lugha, wanaomba, nyimbo zinapigwa zilizookoka. Nguo ukienda imependeza, haina utu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwisho wa siku asimame mtu wa Mungu kufanya mambo ambayo yatamletea Mungu utukufu. Lakini jambo la pili, uwe na mindset ya kusaidia watu. Mtu mwenye moyo wa kusaidia watu. Biblia inasema Yesu alipoingia mji wa Yerusalemu, kitu cha kwanza kinachoonekana pale, Yesu alililia mji. Usiwe kama Yona ambaye Mungu anamwambia twende ukaokoe, ukaongee kwa ajili ya taifa la Ninawi ambalo limezingua. Yeye anasema mimi najua wewe unasamehe. Yaani mimi najua tu, yaani mimi nikienda kuongea tu utawasaidia. Mimi najua tu wewe uko upande wao na maovu yao utayaacha. Sio tabia ya kimungu. Mungu atamani kuona watu wenye wivu kwa ajili ya watu, watu walio na ubinafsi kwa ajili ya watu. Na inaanzia huku kidogo kidogo, yani ukiwa na tabia za ubinafsi binafsi, kujionaona, unajiangalia tu wewe tu na marafiki zako, hiyo tabia utaenda nayo, utaenda nayo, utaenda nayo mpaka baadaye utakuwa mkubwa mwenye majukumu makubwa kiubinafsi. As long as ukipita barabarani kila mtu amekaa pembeni, you don't care about others. As long as wewe unakula umeshiba, haujali watu wengine. As long as wewe uko salama, haujali mtu mwingine. Sio tabia ya kimungu. Mungu anatutamani tu na moyo kwake kusema alipoingia mjini alililia mji. Wewe unasoma ili iweje? Huu daktari wako ili iweje? Huu wanasheria wako ili iweje? Ili uhasibu wako ili iweje? Ili tu siku moja na wewe uandike tu signature kwenye pesa ya Tanzania iandikwe governor so and so ameandika.
Kwamba mimi nikiwa tu gavana na mconvince rais tunabadilisha hela afu mimi ndo nasaini pale. Heshima imeshawekwa na alama imeachwa. Sio kusudi lako. Yaani ni sababu ndogo sana kimaisha. Sisi kule kwetu, vijijini kwetu, tunamkumbukaga Mzee Msuya, mimi pale. Tunamkumbukaga Mzee Msuya kwa sababu umeme uliingia mapema. Mapema. Kwa yani kila yani watu watasahau yote hata mabaya yake, wanakumbuka alivyotutumikia. Juzi watu wamekufa, alivyokufa pale watu walikuwa wanasema, lakini alituletea umeme huyu mzee jamani, mapema kabisa. Sasa iwe kwetu hivyo, kuwa na hiyo mindset ya kwamba kabla sijafa nitafanya kitu kimoja kikubwa, hata baada yangu hiyo alama haitafutika. Na najua kwenye wengine wenu hapo mmeshaanza kukiwaza hicho kitu, au Mungu atakusemesha. Na mimi nakuombea hata kama hajakusemesha hapa, akusemeshe utakapokuwa nyumbani. Uwe na kitu ambacho kinakuamsha usiku. Ukikaa hivi unasema hichi kitu kabla sijafa nitakifanya. Hichi kitu kitaacha alama kwangu, kwa wanaonizunguka, kwa taifa langu, kwa watu wangu, kwa jamii yangu, kwenye ufalme na kazi ya Mungu, mpaka jina la Bwana litukuzwe kupitia mimi. Ndio ile ambayo Biblia inasema macho hajapata kuona, masikio hajapata kusikia yale Mungu ameandalia watoto wake. Na inawezekana bila kujali ulikotoka, Mungu akakusababisha kuwa kinara cha taifa, ukawa mfano kwa taifa, ukawa baraka kwa taifa, ukawa msaada kwa nchi yako, katika jina la Yesu. Na tunampenda Yesu, tuseme amen kwa makofi mengi. Kabla sijawaombea, ningetamani kuuliza swali moja mawili, then niwaombee, alafu tumshukuru Mungu kwa muda tukafanye mambo mengine. Yes. Kuna mtu ana swali? For all these 2 days, anybody with any question? If you have a question, hamna swali. Watanzania huwa tukinyamaza kimya ni ishara kwamba tumeelewa, si ndio? Yes, tumeelewa, tuko vizuri. Kwa mwenzako tuko vizuri. Sawa, basi tusimame. Naam. Ulikuwa unasema? Mimi na swali? Nimesema tuko vizuri, basi tusimame. Yes, niko sawa. Natamani umshike mkono jirani yako alafu ukamwombea. Kuna vitu vigumu sana havisemeki, lakini Mungu anaweza kukusaidia. Mtu kuna mwingine yuko hapa anajiuliza, hivi mimi mbona kama nishashindwa shule, mbona mimi kama maisha hayaendi, mbona kama nishajikatia tamaa, mbona nishaanza njia nyingine. Lakini labda wakati mtumishi wa Mungu anaongea, kuna vitu Mungu alikuwa anakurudisha kwenye mstari. Unaona kama gharama yake ni kubwa sana kulipa, lakini bado kunao nafasi ya kurudi. Mungu akikusemesha kurudi kwenye mstari, usiogope gharama. Najisikia kusema hii kwa nguvu. Kama Mungu amekusemesha kurudi kwenye mstari, usiogope gharama ya kurudi kwenye mstari, maana yeye anayekusemesha atakusaidia. Kuliko endelee kukazana kwenda huko, huko ni mbali zaidi na hatari kuliko kurudi kwenye mstari uende na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tushikane mikono tuombeane. Mwombee mwenzako neema ya ushindi, neema ya kufanikiwa, neema ya kufanya mambo makubwa, haijalishi ametokea wapi, lakini Mungu msaidie mwenzangu, Mungu mbariki mwenzangu. Tafuta mkono wa kushoto na wa kulia, mshike mwenzako, muombee vizuri. Jirani, kila mtu atafute jirani wa kushoto na wa kulia, muombee vizuri, mwambie Bwana, ninamwombea jirani yangu, tie nguvu, msaidie, muongoze, mfanikishe, usimwache, na neema yako iende naye. Kila mmoja apate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu utupae nafasi ya kukaa katika uso wa nchi na kuwa na matokeo